Na mwezi wa toba ni huu mwezi wa Ramadhani ambao tunatarajia leo utaingia. Haujaingia, umeingizwa, lakini wenyewe walikataa kuingia, kwa sababu kesho ndio utaingia. Tutafunga kwa kisharia na kumeandama, na sisi tumeandama jana kwa masimu. East Africa hakuna mwezi, na ile masala matlai ni masala yamekubalika kiilmia na kifikiria. Wanazuoni wa Saudia tunao zile fatwa zao hapa hapa ya kusema sisi hatukubali watu watufuate sisi, sababu matlai yako na ndio amani. Wala kufunga pamoja sio umoja wa Kiislamu. Kuwafikia na vitendo vyetu na mambo yetu na tabia zetu ndio umoja wa Kiislamu. Tukifunga pamoja, mbona swala hatusali pamoja? Mbona hatufanyi mpango swala ya wenyewe ikiwa ni moja? Pale tutasema lakini Mtume tuwasumu liruyati, uonekane popote. Kaambia bwana, huelewi hadithi. Mtume alisema kubwa zaidi kuliko hili. Alisimama mahala Madina akasema, idha aqbala al-lailu min hahuna, akaelekeza kwa kidole, min hahuna, wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara saim. Usiku ukiondoka hapa hapa na mchana ukaenda zake hapa, usiku ukaja huku, mtu amesha kufungua somo yake. Kwa nini haweki mtu pale pale Maka pale aliposema Mtume, wakaangalia jua pale pale likizama tu ule sute dunia mzima, wa China wale, wa Amerika wale, sababu Mtume alisema min hahuna. Sasa tasumu liruyatihi, na hii min hahuna kubwa zaidi ni ipi? Hiyo watu watakutuharibia somo. Ibada fanya kwa itikadi yako na moyo wako, usibabaishwe. Ibada ni yako wewe na Mola wako. Ikisihi Mungu atakupa thawabu wewe, ikitosihi Mungu atakuadhibu wewe. Haina haja kubabaishwa. Tunataka umoja. Umoja katika somo utafanya nini? Nataka nieleze leo umoja katika somo utafanya nini? Hatuwezi kufunga, wewe utafunga peke yako, mimi nitafunga peke yako, alikula choni hatumjui, ambaye ametia mandazi mfukoni. Hakuna umoja katika saumu. Saumu haijulikani. Hapa leo hapa kuna wengine wamejaribu kufunga, hatumjui aliyofunga, hatumjui asiofunga. Huo umoja kwa au umoja katika Idi tutafanya furaha namna gani? Wa leo wale watu wa Malaysia sasa ni usiku walala, si tukaliku kuswali Idi. Umoja huo kwa wapi? Umoja ni katika nia, umoja katika vitendo, umoja ni kuweka safu moja. Sisi Waislamu tusimame, tusionewe. Mtu akituonea tusimame, licha kwa dunia mzima, hata hapa hapa Kenya. Kenya tuwe na umoja. Kumeonewa mtu wa Kenya mahala pote, Waislamu wote wachemke, hatutaki kuonewa. Kama ni Pwani, kama Mombasa, kama ni Kitale, kama ni wapi, tusimame kwa huo ndio umoja. Lakini kufunga na kula umoja huo uko wapi? Au Idi wewe licha Sudani na Malaysia, hata Mombasa, wewe mtu ya Bungoma mtashirikiana vipi Idi na mtu wa Mombasa? Fanya bidii mswali msikiti mmoja, wewe na mtu wa Mombasa na mtu wa Kitale na mtu wa Eldoret na mtu wa Kisii, mswali Idi mahala pamoja. Tupate faida yake nini? Shetani atubabaisha. Tuheshimiane katika dhamiri. Ibada fanya kwa ajili yako. Na hapo ndio maneno niliweza kuzungumza kwa wakati kama huu, na inshallah taala leo tutakuwa Mumias na kesho inshallah tutakuwa Kakamega na tutalalia Kisumu, na Jumapili tutakuwa Kisumu, Jumatatu nitarudi. Safari zangu ni mrefu kama unavyojua, lakini watoto wamekwenda Uganda, walikwenda Kongo, lakini wamekatazwa, kuna vita. Sasa waenda Rwanda na Burundi, watakuwa niaba yangu pale walipokwenda. Na mimi nashukuru sana watu wa Bungoma kwa heshima yao na adabu yao, maanake wengi hawakufunga. Sahihi kuna chakula cha tumbo, wakati na hiki chakula cha tumbo kichelewe, tupate chakula cha roho. Chakula cha tumbo humalizika, chakula cha roho hakimaliziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.